Nini kimesababisha zamani Arnold Schwarzenegger anaweza kuwa ametoa movie yake tukaifuatilia fresh Predator tunaangalia, lakini when it comes to let's say Johari Njia Panda, Watanzania wanakuwa hivi kwenye kibanda kwenye nini wanaangalia, lakini sasa hivi wakina Icon wanaangalia sana ma Game of Thrones. Yani mtu sasa hivi anaangalia sana movie ya mbele kuliko kazi zetu hapa nyumbani. What's wrong?
Ubora bwana. Huwezi kuniambia picha kutengeneza Marekani afu ukompare na Tanzania japo kwa vifaa vile vile. Alafu kama unasema ndo hapo sasa watu wa marketing wetu hatuna si, yani ama tuwatafute hao watu.
Yeah.
Mfano leo tunatengeneza, mfano Lokoma inatengeneza filamu ambayo labda tuseme inaitwa Mkulima. Nani anaweza kwenda kuibrand? Sawa eh? Ama tuwapate hao watu. Kwa sababu wale ukifikiria huwa wanafanya kazi, kuna watu wa marketing. Mfano leo mimi naamini wa Tanzania wako milioni ngapi sasa hivi?
62.
62. Ikitengenezwa kazi nzuri, Watanzania milioni 3 watashindwa kununua hiyo kazi?
Hawashindwi.
Hawashindwe. Tunasema hii kazi inatengenezwa vizuri, watu kulipa pale 100,000 moja Mlimani City kuizindua, watu hawezi kuingia.
Wanaingia.
Sasa lama watu tuwatafute, lama tuwe nao.
Unafikiri ni rahisi kwa generation hii kuishawishi, yani nyie mfanye tena kitu Nova, ufanye kitu tena umshawishi kijana wa generation hii ambao mateknolojia yameshamuingia kichwani aache kumfuatilia let's say mtu ambaye anafanya filamu kubwa let's say huko Marekani ama Indonesia ama wapi, aje kuconcentrate na wewe? Mnafikiri ni kitu gani kifanyike, yani huyu mtoto umtoe kwenye haya mawazo ambayo tayari mateknolojia yashamwathiri, aje kukusikiliza tena wewe ambaye unataka kurenovate ama unataka kurudi tena upya?
Mama nikwambie matangazo tu. Matangazo tukipata watu sahihi. Ngoja nikwambie kitu. Ukishaenda kwenye masherehe.
Sana.
Zamani tulikuwa kuja sherehe za Tanzania, ama upige nyimbo za kina Davido. Sawa eh?
Yeah.
Ama upige nyimbo za sijui kina Icon, sijui kina nani, wakina nani, wakina nani. Lakini sasa hivi una sherehe nzima unaweza kuanza wimbo wa kwanza wa Tanzania mpaka unamaliza.
Yeah.
Na sherehe inaenda. Kwa sababu wenzetu wamepata management, wamepata airtime. Kwa hiyo vitu vinawezekana kabisa. Vinawezekana kabisa. Sio yani sio nani, vinawezekana nakwambia kabisa.
Yeah.
Kama sasa hivi Watanzania wanaweza kukaa wakafikiria wakafuatilia hii michezo iliyoingizwa sauti na wakaipenda. Tunatakiwa tupate watu thabiti. Mimi na hiyo kitu mimi kila siku nitawaambia wenzangu, tupate watu ambao wanaweza kutuongoza.
Okay.
Yes.
All right.
Kwa akili zetu wakati mwingine tunakwama.
Okay, na zamani kwenye movie zenu nafikiri watu walikuwa wametushika sana sisi ambao tulikuwa tunatazama, japo tulikuwa wadogo ama mama zetu ama dada zetu ambao tulikuwa tunatazama kazi zenu. Nafikiri watu wa soundtrack walikuwa wameweza sana kutukamata. Wale watu ambao maeditor wanaweka ile milio ile tididing zile zilituchukua sana. Unafikiri teknolojia imebadilisha kiasi gani kiasi kwamba kwa sasa hivi imekuwa kama tunaona kawaida hivi, lakini zamani unajua mtu una concentrate. Johari amepigwa kisu pale, yani tititi unashtuka. Like my mama mimi alikuwa analia. Madam Johari anavolia vile mimi mama yangu alikuwa analia. You understand? Lakini siku hizi imekuwa ngumu yani.
Labda ngoja kuambia sasa hivi tunarudi. Tunarudi kwa sababu magari kama Madam Johari.
Yeah.
Unaona sasa hivi ashaanza kuwekeza. Mungu amempa hiyo baraka na namuombea afike mbali.
Yeah.
Anakwenda. Kwa sababu gani? Watu wanaanza kupambana. Na kuna baadhi ya watu wanakwenda hivyo vitu. Sasa nakurudisha nyuma, ulikuwa mdogo. Sisi kabla yote sasa.
Yeah.
Sisi Kaole ndo tuliangusha Tausi.
Kaole?
Tuliangusha Tausi ile. Pamoja na mambo yayo ambayo ilikuwa inachezwa Kenya.
Ambayo ile ilikuwa ni kundi lingine hilo, Kenya.
Kenya walikuwa kina Mwala wale ndo walikuwa wameshika we.
Hatari sana.
Ilikuwa sio hatari. Ikaja Kaole, ikaja Kidedea, ikaja mambo hayo. Yaani zamani ulikuwa huwezi kuangalia wale Tausi ndege wangu, alikuja wale wa Kenya walikuwa wameshika sana.
Yeah. Yeah, sure. Kweli.
Tukaja wale tukapambana. Unaona, tukawadondosha.
Kaole ilikuwa chuo ile.
Walikuwa wenyewe wakija hapa Kenya wanakuja kuomba kucheza na sisi.
Ndio.
Sawa eh? Kikaja kipindi cha wa Nigeria hapo. Hapa kuna mwaka walikuwa mdogo. Ilikuwa kila mtu anaangalia movies za Nigeria.
Yeah.
Watu tukapambana tukawaangusha. Sasa hivi sijui kama unakumbuka hata picha za Nigeria.
Bwana kweli.
Unazikumbuka?
Zimepotea kabisa.
Limepotea kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunayo nafasi. Tunayo nafasi. Sasa hivi kama unavyosema teknolojia, vijana wapo, Tushirikiane sasa hapa vijana, wataalamu, ya nani, unaona picha zetu hizo sasa hivi.
Yeah.
Lakini naamini sisi tuna hadithi nzuri. Alafu sasa hivi tuna kingine hadithi tuna copy copy, yani hazina.
Mm.
Unajua kuna hadithi zingine kabisa za Tanzania.
Mm.
Sawa.
Unajua kabisa hii inaisha vipi.
Hadithi unajua kabisa hapa mlango ukiwa wazi mtu anaingia.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuna nafasi hiyo. Mimi nasema tuna nafasi hiyo, lakini peke yetu hatuwezi kufanya mpaka tuwapate watu ambao wakutusimamia.
Mm. Okay, unafikiri haya makundi Empire Lokoma wana timu yao. Utaenda sijui labda kwa Ray pale ana timu yake. Utaenda sehemu nyingine wana timu yao. Haya makundi ambayo yametengenezwa yana wasanii wao mahususi. Kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa anaua game letu. Kwa vipi? Afande Sele aliwahi kusema kwamba wapi ilipo taarabu. Walikuja kwa kishindo hata wagumu walisha usudu, ila kwa malumbano ikaja ikafa kibudu. Nafikiri unakumbuka hiyo kwenye Darubini Kali kama sikosei.
Nakumbuka Darubini kale.
Watu wa taarabu walikuwa na kila siku kusemana, marehemu Nasma kidogo hadi Jacopa hivyo.
Kuna Khadija Kopa.
Yaani mwishoni taarabu ikaja ikafa. Taarabu ilishika, unajua kuna kipindi Bongo Flava ilisanda.
Isanda nakumbuka.
Yeah. Unafikiri haya
Afika Bambataa kipindi.
yeah, nisiseme hata malumbano. Haya makundi kwa namna moja ama nyingine yamechangia pia tasnia kukua kama ina drop.
Hapana.
Mm.
Mimi nadhani tumekosa ufanisi tu. Lazima makundi yawepo.
Yeah. Okay.
Sawa eh?
Mm.
Yaani kama timu za mpira.
Mm.
Bila huyu kushindana, lazima huyu ashindane na huyu, ndio kutakuwepo ushindani.
Yeah. Mm.
Sasa usio ushindani wa kijinga sasa.
Yeah.
Sijui unanielewa? Usiwe ushindani wa kijinga.
Mm.
Ushindani uwe wa kazi.
Nice.
Si unafahamu eh?
Yeah.
Ushindani uwe kweli wa kazi. Mwenzetu Bongo Flava anaweza, watu wa mpira wamefanikiwa, wanafanya.
Mm. Yeah.
Unaona Simba na Yanga wao ni washindani.
Wanashindana sana.
Na bila kuwa na mashindano hakuna sanaa itatembea.
Yeah. Yeah.
Sawa, lazima watu, hata sisi tunakwenda, lazima watu koje wachepuke.
Mm.
Wachepuke huku chini waje kutu challenge.
Okay.
Mfano kama sasa hivi mimi naenda kwa miaka 50, Madam Johari anaenda miaka 40.
Yeah. Yeah.
Sasa kama watu hamna challenge huku chini, hii sanaa itaendaje?
Alafu nyinyi ndo mnachukua tuzo. Mtu kama Madam Johari anachukua tuzo tu mbele ya vijana.
Sasa unajua kitu kimoja, alafu nataka niongelee hilo tuzo la Johari.
Mm.
Johari tuzo sio kama kaliokota.
Yeah. Jitihada.
Jitihada, amefanya kazi.
Yeah.
Unajua watu wanafikiri labda ile matuzo haya, mimi kwa mara ya kwanza mimi simpostigi mtu kwenye profile yangu.
Yeah.
Lakini juzi muona nimemposti.
Yeah.
Kwa hiyo tuzo la Johari na Lokoma alijaokotwa.
Yeah. Nice.
Sijui unafanya?
Mm.
Johari sasa hivi kashatengeneza, yeye ni binti, kashatengeneza siri zaidi ya 4.
Mm.
Kashatengeneza Lawama.
Mm.
Sawa? Wimbi.
Mm.
Nini nyingine ile?
Maji ya shingo.
Maji ya Shingo. Ana Yoranda.
Yeah.
Hii ambayo imetoa tuzo.
Ndio.
Kwa hiyo matuzo haya sio ya kuokota.
Mm. Nice.
Sio usifikiri tuzo likalipata kaokota tu, kaenda pe chini ya mwembe.
Mm.
Analifanyia kazi, anafanya mapambano.
Okay. Nice.
Sijui unaelewa hapo?
Yeah.
Sio kama ile tuzo wasema baki watu wengine sio Tanzania tuna tabia moja, ukikaa chini watu wakishakunywa supu zao za utumbo wanaongea utumbo tu. Maana kunywa supu ya utumbo akili zako unaweza kama utumbo tu.
Utaongea utumbo. Okay. Yeah. Hebu tuhadithie kidogo kwa dakika chache, muda wetu umetupa. Kuna sini moja sikumbuki ilikuwa ni mchezo gani, ulipigwa nondo ya pua. Ilikuwaje ile?
Oh. Kwanza siku ile nasema nilikuwa kama nataka nife.
Yeah.
Kwa sababu tulikuwa tunafanya mchezo wa hatari.
Mm.
Ile nondo ilinifikia hapa lakini hakuingia. Alinipigia neli.
Mm.
Lakini alikuwa yule kijana yule siku hizi sijui mlokole, yuko Tabata kule mdogo wangu.
Yeah.
Nikimwonaga namwambia wewe siku ungeniua.
Yeah.
Alafu bahati mbaya sikini wakati nacheza watoto wangu wadogo wanaona pembeni. Kwa nilipopigwa ile nondo akajua labda baki tuliektia Kimara, kuna mama mmoja kwa mama Tamaa mbele.
Mm.
Kwa watoto wangu kipindiko unasema kama unasema kweli.
Yeah. Mm.
Yaani kitendo cha ile mnaenda seti tu watu wanajaa.
Mm. Yeah.
Yaani ile seti tu yenyewe yani mashabiki.
Yeah. Ilikuwa hivyo.
Yes, yani ile seti tu, yani ile kuigiza tu watu wanajaa, yani utafikiri damu ni kama vile unaangalia mpira.
Mm. Yeah.
Kwa ile nondo ile sisahau katika maisha yangu.
Mm.
Ilinipata, lakini bahati nzuri meno hayakungoka.
Okay.
Yes.
Ilikuwa mnafanya uhalisia sana eh?
Hasa kipindi kile teknolojia ilikuwa ndogo.
Mm.
Ilikuwa ile nondo lazima ifike hapa.
Okay.
Sasa hivi mtu anaweza akafanya tu kwa mbali lakini ikaonekana kama imefeli.
Kwa mbali imefeli.
Yeah.
Lakini walikuwa lazima apige kama inifikia hapa.
Yeah. Oh.
Kwa kama ilikuwa iguse hapa.
Yeah. Akapiga kweli bana.
Sasa kwenye mimi ndio nilokosea sasa.
Ukapeleka mdomo.
Nikapeleka mdomo sasa.
Yeah.
Lakini ilikuwa nzuri na ilikuwa kati hiyo hiyo moja tu.
Moja tu.
Hiyo hiyo moja tu.
Okay. Nice.
Yes.
Mlikuwa mnafanya kazi nzuri sana. Nilikuwa natamani unihadithie movie nyingi sana za zamani. Leo nilikuwa nataka ni dedicate history yetu kwenye kazi zenu mlizokuwa mnafanya zamani. Tumalizie na hii by professional, wewe ni MC.
Yes.
Ni nyimbo za msanii gani zinalia sana ukiwa kwenye shughuli?
Nikiwa nitakuwa muongo nitakuwa napata dhambi.
Na uliniambia ni Team Kiba by the way.
Yes, yani mimi ni mtu wa Kiba, hata mwenyewe anajua.
Ehe.
Zamani wakati tunaanza maisha tunakaa hapo, akija Kigogo, msanii ambaye nasema ukweli. Nyimbo ambazo zinapigwa nyingi sana za Diamond. Diamond kwa kweli ana nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Sasa sijui katumia ujanja gani. Kwa hiyo unaweza nyimbo za Diamond unaweza kuanza harusi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukamaliza.
Yeah.
Sio kama namfagilia au nini, lakini nasema kweli kwa sababu ana nyimbo nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna makabila mimi nikiona watu wanacheza nyimbo unajua wamezikubali. Ndio maana nasema mapinduzi yanawezekanika.
Yeah.
Zamani huwezi kumpigia wewe Mchaga akacheza nyimbo ya Diamond Mwangwalu au Mwaya, lakini sasa hivi wanacheza. Kwa hiyo unasema unaona sasa wenzetu wa muziki wamefanikiwa kwa sababu ya management. Unaona eh? Kwa hiyo na sisi lazima tupate watu wa kutusimamia. Tutaki tusitaki.
Oh yeah.
Yes.
Bana, hebu tuifunge hii chapter leo hapa. Alafu mimi nikuite next time tufungue daraja la pili. Tuzungumze mambo mengi sana kuhusiana na wewe. Kuna kipindi ulikuwa unanipa story kuhusiana na kina Franco, la kina Lucky Dube, shows ulizohudhuria.
Yes. Kuna show hapa Dar es Salaam zilipigwa sana mjomba.
Hizo nataka tuje tuipige siku nyingine.
Yes, alikuja hapa, alikuja Sean Paul hapa alifanya show moja kali sana.
Afu Shempo juzi alikuja ujue.
Alikuja hapa ni
Ameulizwa kama anamjua Diamond akasema hamjui.
sasa wale wa Marekani unajua wenzetu wa Ulaya unaweza mtu Mjamaika sasa bado anaishi Marekani huko.
Shempo ni Mjamaika kaka.
Mimi na Mjamaika sio nani, Mwaso Mpogoro au Mnyakyusa.
Yeah.
Jamaika anaishi huko nje.
Hii inasemekana ile pengine ya kumuelewa mwandishi kwamba ni kweli unaamini kwamba Shempo hamjui Diamond?
Inaweza nikakataa kwa sababu shida waandishi wetu wa kibongo na sio tuna shida na kuna maswali yetu unaweza kumkurupusha mtu.
Sisi. Sisi.
Sawa eh? Kwa sababu mimi kwanza sio ni mantiki.
Yeah.
Mantiki ukamuuza mtu swali kama hilo.
Yeah.
Sawa eh?
Diamond is our icon. Mimi nasimama na mwandishi kwa kweli. Mimi naona alifanya sawa.
Yaani unajua mimi mfano mimi napenda sana wanamuziki wa kibongo, napenda sana wasanii wa kibongo.
Yeah.
Huwezi kuzungumzia muziki wa Tanzania bila kumtaja Diamond.
Yeah.
Huwezi kuzungumzia muziki wa Tanzania bila kumtaja Alikiba wa Harmonize. Hawa watu wanafanya kazi.
Yeah.
Sasa tusije kwa wakati mwingine tukawa tunawabeza kutokana na wewe njaa zako au shida zako za mtaani. Hao wanafanya. Huwezi kusema kwenye tasnia ya maigizo bila kumtaja Ray, Kanumba, Richi, JB. Hao watu wamefanya kazi.
Yeah. Yeah.
Sawa eh? Sasa Johari, huwezi ukasema tu tuache sasa zile roho mbaya, sasa ndo tunapokuja sasa huko.
Yeah. Okay. All right. Kaka wa Johari, unajiita hivyo siku hizi.
Yes.
Hivi ni kaka wa Johari au chawa wa Johari?
Yes. Na mimi unavyotaka kuniita niite.
Wewe unaipenda ipi?
Mimi kaka yake.
Wewe kaka.
Kaya tumetoka mbali sana. Ndio maana alivyoniambia njoo tuje tufanye kazi siku 6 na kuna mabadiliko yani yameendana kiuchumi na kimimi mwenyewe.
Yeah. Okay. Na haraka haraka, unajua muda wetu umeisha. Kwa haraka haraka, 20,000 ya Dida vipi? Utairudisha kwa familia au?
Ya nilichukua wapi hiyo 20,000?
Oh, uliniambia kama Dida
Aya, ile kuja kwambia, unajua ilikuwa nikwambia. Dida alikuja kutoka marehemu Dida alikuwa amekuja kujiunga na Kaole, alitokea walikuwa wanasoma DSJ, walikuja kuna kundi fulani hivi lilikuja, mimi nataka na Mapinduzi, nadhani walikuja wakina Sinta yeye.
marehemu Dida, yeah.
Sasa kipindi hiko Kaole ulikuwa na utaratibu wa kujiunga, ulikuwa ni utaratibu, kwa hiyo ilikuwa ni fee.
Yeah.
Kwa hiyo alikuja, mimi kipindi hiko nilikuwa ni mweka hazina, kwa hiyo alilipa fee, ndio maana namkumbuka. Yule jina yake anaitwa Adija Shaibu, mtoto wa Sheikh Lako, alilipa 20,000 ya kiingilio.
Hadija Shaibu alilipa 20,000 eh? Okay, kiingilio.
Ulikuwa ndio utaratibu. Wengi sana walikuja walilipa hiyo hela.
Okay.
Ilikuwa ni utaratibu. Kaole ukifika lazima ulipe hiyo ada.
Maana uliniambia kwenye kifo cha Dida nilikuuliza ukaniambia hicho ni kitu ambacho nakikumbuka, alikukabidhi 20,000 yake.
Nakikumbuka. Alikuwa tena kwa kipindiko.
Na 20,000 ilikuwa kubwa sana.
Yaani sasa hivi inaweza kufika hata laki kwa sababu kuna Kuna watu wengi watataka kujiunga Kaole.
Dano.
Kwa hiyo kwa siku alikuwa mahitaji mengi mno.
Yeah.
Yaani kwa siku Kaole tulikuwa tunapata wageni kuanzia 100 mpaka 200. Watu tofauti tofauti, kuna watu wametoka mikoani, kuna kwa hiyo Chris na kina mzee Pwagwa, kina mzee Kipara na baadhi ya watu na Mogo.
Kina Muogo.
Tena kumbuka alikuwa Ray Kigosi alizungumza akasema isiwe sanaa rahisi rahisi. Kama wako wanapenda tuweke kiingilio kwenye mazoezi.
Yeah. Hey.
Watu kapiga kura na kina Kevin na kina Swebe na kina Chen na kina Kemi. Kwa hiyo ikapigwa kura ya watu wajiunge kwa kiingilio.
Kwa kiingilio. Okay.
Sawa eh?
All right. Bwana, umetufurahisha sana sisi kizazi cha 80 90 hivi. Nafikiri watu watakaoangalia hii interview wataenjoy sana, na bado tuna mambo mengi sana kuzungumza na wewe mzee wangu. Nitakuhitaji hapa siku nyingine, tuje tukae hapa tutete mawili matatu, au unaniambiaje?
Sawa sawa kabisa.
Au sio? Mimi najua unanikubaliki sana.
Na mimi nakubali watu wanafanya kazi nzuri.
Yeah.
Na mimi ni bingwa kupenda vitu vizuri.
Yeah. Mara nyingi unaniambia. Okay, bana, behind the camera yuko Icon Chagula, mimi naitwa Nadi Daddy Charity. Big shout out to everybody ambaye amesababisha hii hapa. Hii hapa ni Empire Lokoma, lakini pia ni Lokoma TV. You better subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata madini yote ambayo yanatokea hapa Lokoma TV. Tumezungumza mengi sana na mzee wangu Nova hapa, lakini mengi yatakuja.
Usiniite mzee, usiniite mzee wangu.
Mzee, hivi uliniambia?
Sisi wazee wa baraka.
Mzee wa baraza. Bana wewe, mimi nitakuchunguza sana. Unaweza kuwa na kitoto cha buku mbili. Hivyo mtoto 2000 akikwambia atakwambia na kufikiria. Yaani mtoto 2000 anakwambia mtu kama wewe mzee wa baraza na kufikiria.
Siwezi, huwezi.
Wewe inakuwaje hiyo?
Siwezi kuwa na tabia ya kuku unakula yai lako mwenyewe, siwezi hivyo.
Wewe huwezi. Umejitoa kabisa.
Umejitoa kwa nini wewe kaa kuku unakula yai yako mwenyewe? Sitaki.
Maana watoto 2000 hao unajua hata mzee wa baraza anamwambia nitakufikiria.
Kwa sababu kama watoto wangu. Labda mimi kwa kifupi mimi sekondari nimemaliza 93, sasa fikiria watoto 2000.
93. Ndio sekondari unamaliza.
93 St. Anthony.
Mimi sisemi kitu. Nilikuwa wapi sijui. Si kama nilikuwa nimezaliwa. Anyway, bana, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare Lokoma TV. Mimi naitwa Nadi Daddy Charity, wananiita Wizi Snad Junior. Bye bye until next time.